Shitarakutarayanda. Asanti Bwana, asanti Yesu. Ninakushukuru mtazamaji wangu kwa kuwa Bwana amekuweka hai hadi siku ya leo, na nina furaha kwa ajili ya wokovu wa Bwana katika maisha yetu. Jambo moja tunalolijua katika maisha ni ya kwamba Bwana ni mwaminifu na katika njia zote anabaki kuwa Mungu. Na jioni ya leo niko na ujumbe nimepewa na Bwana kuhusiana na maisha yako, na niko na imani kubwa ya kwamba ujumbe huu utakuwa baraka na maisha yako haitabaki kuwa vile. Wacha tuombe tuingie kwa neno ndio tuweze kubarikiwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya nafasi hii umenipea ni neno wanao. Niko na imani kubwa ya kwamba utajitukuza katika njia tofauti. You are the God in our lives, and we know that above all you are God. We welcome you in this praise this day, that you may minister unto us all to the glory and honor of your holy name. In Jesus' name we pray. Amen. Nina kushukuru kwa kuwa uko live katika Gospel Voice TV, na niko na imani ya kwamba neno la leo litakuwa la baraka katika maisha yako. Ninaitwa Pastor Raphael na Kristo ni Bwana. Ujumbe wetu siku ya leo ni kuhusiana na kuta ambazo zinazuia watu wafanikiwe. Na ni vizuri nikuelezea kwamba Mungu katika uso wa dunia ako katika juhudi ya kufanikisha watu. Mungu katika uso wa dunia ako katika juhudi za kufanikisha watu. Na niseme ya kwamba hakuna mtu hushikamana na Mungu wanaanzia safari alafu maisha yako inabaki kuwa vile. Mungu ni mfalme kulingana vile maandiko inasema. And we all know there is no way you can deal with a king and your life remain the same. Hauwezi husika maisha yako katika njia moja ama njia zingine na mfalme na maisha yako ibaki kuwa vile. Na Mungu akiwa mfalme, mkishikamana, lazima kuwe kuna vitu katika maisha yako zitabadilika. Hamwezi simama na Mungu on the same platform and then you remain the same person again. Na ninaongea hivi kwa sababu jambo linalohitajika lionekane, number one, ni jambo physical. Maisha yako physically lazima itabadilika, na maisha yako spiritually lazima itabadilika. Na siku ya leo tutaongea kwa misingi ya physical. Siku ya leo tutaongea katika misingi ya physical. Watu wale tunajua wameinuliwa, Mungu amehusika mahali. Na kwa hivyo ni vizuri nikwambia kwamba watu wale unaonanga ambao wanafanya kazi ya Bwana alafu kisha Bwana amewainua sana, uelewe ya kwamba kuna mahali wameshikamana na Mungu. Na mimi ningependa nikujulishe siku ya leo ya kwamba hata wewe mkishikamana na Mungu ako na uwezo wa kukuinua. Hamwezi shikamana na Mungu na ubaki maisha yako ikiwa vile. Na kwa hivyo tutaanzia kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, wakati walikutana na mtu ambaye anaitwa Abraham. Na by then alikuwa anaitwa Abram. Alikuwa mtu tu wa kawaida, lakini waliposhikamana na Mungu maisha ya yule mtu ikabadilika. Na walipokutana, maandiko inasema the Lord had said to Abram, go from your country, your people and your father's household to the land that I will show you. Verse 2, I will make you into a great nation. Mungu alipokutana na Abraham alimwahidi jambo la kwanza ya kwamba atahakikisha maisha yake ameibadilisha na kumfanya akuwe taifa. Amembadilisha na kufanya maisha yake isikuwe maisha ya kawaida. This is something to do with God. Hamwezi kutana na Mungu na maisha yako ibaki vile. Hamwezi kutana na Mungu na maisha yako ibaki ikiwa mtu wa kawaida. Abraham alipokutana, Mungu anamwahidi kuhusiana na watoto, akamwambia nitahakikisha watoto wako watabadilika, nitahakikisha watoto wako nitawafanya taifa. Yaani ahadi hii ya kufanywa taifa, it has everything to do with your children. Ishara ya kwamba hauwezi shikamana na Mungu na watoto wako wakuwe mikora. Hauwezi shikamana na Mungu na watoto wako wapoteze direction. Na kwa hivyo jambo lile kila mmoja wetu anafaa kulielewa ni ya kwamba mkishikamana na Mungu, jambo moja unafaa kuelewa ni ya kwamba atashughulikia hali zako za watoto, atashughulikia hali yako ya kifamili, atashughulikia hali yako ya Ya vile kizazi chako kile kitakuja baada yako kitakuwa. Ndio hii anaahidi Abraham, anamwambia ya kwamba I'll make you into a great nation. Number 2, anamwambia I will bless you. Hii ni kusema ya kwamba atahakikisha amekufanikisha katika kila njia. Atahakikisha ya kwamba wewe utakuwa baraka ama utabarikiwa. I will bless you. Nitahakikisha nimekupea mali, nitahakikisha nimekupea afya, nitahakikisha nimekupea uzima, nitahakikisha nimekupanulia mipaka. Hii ni jambo la mtu yoyote ambaye atashikamana na Mungu, including you and me. Hii si ahadi ya Abraham peke yake, ni ahadi ya kwako na ahadi ya kwangu. Anaahidi, anasema ya kwamba nitakubariki. Ni vizuri nikuelezea ya kwamba baraka ya Mungu ni kupanuliwa katika kila njia. Baraka ya Mungu ni kusema ya kwamba kuna mizigo ya kwako ambayo sibebei watu wengine, lakini wewe binafsi nitakubebea. Hiyo ndio inaitwa baraka ya Mungu. Kuna vitu watu wanapata kwa ungumu ama wanang'ang'ana sana ndio wapate, lakini wewe hautapitia katika hiyo hali. Hiyo ndio Mungu anaahidi ya kwamba nitakubariki. Na namba 3, mstari unaofuata anasema I will make your name great. Ni vizuri nikuelezea ya kwamba mtu yeyote anayetembea na Mungu, Mungu humtengenezea jina. Na majina inabeba ukubwa, majina inabeba ukuu, majina inabeba authority, majina inabeba power, majina inabeba who you are. Na kwa hivyo anapoambia Abraham, I will make your name great, anamwahidi ya kwamba mahali popote utatajwa, watu wale watasikia jina lako, watapendezwa na wewe. Kuna watu wametengenezewa majina ya kwamba akitajwa mbele ya watu wengine unasikia mpaka moyo wako hauna shaka ya kwamba huyo ni mtu mzuri. Abraham alikuwa ametengenezewa jina hivyo, na ni ahadi ya kutembea na Mungu. Nataka nikujulishe mtazamaji wangu ya kwamba ukitembea na Mungu, if you purpose kutembea na Mungu, hii itapatikana kwako kama baraka. I will make your name great. Jina lako litajulikana. Kuna majina ikitajwa mbele ya watu, people do not fear. Hata si mbele ya watu wengine, hata mbele ya your family members. Jina lako linatajwa na unaona mpaka watu wanasema, huyo fulani wetu achana na yeye. Jina lako limekuwa kama useless, halina uzito, halina maana. Lakini Abraham anaambiwa, I will make your name great. Number 4, anaambiwa and you'll be a blessing. Hiyo ni kuambiwa ya kwamba nitakupatia mali ya kidunia na utakuwa na zaidi ya kile unachohitaji, na kwa hivyo utakuwa baraka. Hii ni kutembea. Ukitembea na Mungu katika maisha yako, let me assure you this because it is written in the scripture, ya kwamba wewe maisha yako utakuwa baraka kwa maisha ya watu wengine. Na ni vizuri uangalie vile Abraham alikaa. Maandiko inasema ya kwamba siku moja Loti akavamiwa akiwa anakaa kule Sodom, na Abraham akachukua hiyo jukumu alipojua ya kwamba kasi ni yake ya kwamba amevamiwa, na akaamua jukumu ya kwenda kumtafuta, na alikuwa amebeba pamoja na wafalme wa kule Sodom na Gomora, na Biblia inasema ni wafalme watano walikuwa wameshikamana wamewavamia. Abraham alichukua wanaume wa nyumba yake 314, Biblia imenakili hivyo, na wakaenda kufuata wale watu ndio akaokoa Lot. Na ni vizuri nikwambie hivi, wanaume 314 wa nyumba yake ni kusema walikuwa wanakula kwake. Ndio hii mstari ikawa rife katika maisha ya kwamba and you will be a blessing, utakuwa baraka katika maisha ya watu. Safari ya kutembea na Mungu inafanya watu wakuwe baraka. Hauwezi kutana na Mungu, that is what I mean, and your life remain the same. Physically kuna vitu zitabadilika, spiritually kuna vitu zitabadilika. Na vitu zile ambazo tumeona physically ni ya kwamba jina lako litasafishika. Number 2, utakuwa wa baraka. Number 3, watu watabarikiwa kwa sababu yako. Number 4, kizazi chako ama watoto wako watashughulikiwa na Mungu. Ndio Mungu anamwambia I'll make you into a great nation, nitashughulikia kizazi chako. Ni vizuri uelewe ya kwamba hizi vitu zote ni za kila mtu ambaye ako kwenye safari moja na Mungu. Ila baada ya hii ahadi tunakuta ya kwamba watu wameokoka, watu wamekaa katika wokovu, wameomba, wameng'ang'ania hizi baraka ambazo Mungu ameahidi, lakini hazifiki na kiwango kikubwa katika maisha. Unakuta ya kwamba there are so many Limitations kiwango cha kwamba hausongi katika mwendokasi wa kukufikisha katika hatima, hausongi kwenye mwendokasi wa kukufikisha kwenye hatua ile Mungu angependa ufike. Swali ni je, ni nini hii huwa inazuia? Hizo vizuizi ndizo nataka tuangalie. Ni nini hii huwa inazuia baada ya Mungu kuahidi inakosa kufikia? Baada ya Mungu kusema inakosa kufika vile amesema. Ni nini hii inazuia? Jambo la kwanza ningependa tuangalie limeandikwa Hagai chapter 1 and verse 2. Jambo la kwanza ambalo ningependa tuangalie limeandikwa katika kitabu cha Hagai. Na ni vizuri pia nikuambia watu wale unaona wengi wameinuliwa kwa maandiko, Mungu amehusika kuinua Musa. Jina la Musa ni jina kubwa, alitengenezewa jina. Jina la Danieli Babylon lilikuwa jina kubwa, alitengenezewa. Jina la Yesu katika uso wa dunia ni jina kubwa, alitengenezewa. Na vizuizi zinazozuia ni gani? Hagai sura ya kwanza chapter 1 and verse 2, maandiko inasema, this is what the Lord Almighty says, these people say the time has not yet come to rebuild the Lord's house. And verse 3, then the word of the Lord came through the prophet Haggai. It is time for you yourself to be living in your paneled houses while this house remain in ruin. Kizuizi cha kwanza tunakiona pale ni kuashiria kazi ya Bwana. Kuna nyimbo tunaimba ya Kikuyu inasema, baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩthurĩire. Yani Mungu anafurahia anapofanyiwa kazi na wale wanaitanishwa na yeye, wale watoto wake. Yani nataka uone hivi a scenario like this. Mzee baba mwenye watoto ni mgonjwa, alafu watoto wake aliyegharamika akawasomesha, akawagawanyia mali yake mashamba, akawagawanyia biashara zake, wako busy kwa biashara. Mzee ako kwa hospitali anashughulikiwa na maneiba, na watoto wake wanajua baba yake ni mgonjwa, lakini hawakanyagi hospitali, maana wako busy kwa biashara zao, maana wako busy kwa shughuli zao. Mzee mwenyewe huumia, anauliza, wale watoto niliozaa nikagharamika, nikawasaidia, nikajinyima, nikawasomesha, mbona hawakuji kuniona? Hii ndivyo Mungu anaongea kwamba hawa watoto ambao nimebariki nikawapatia mali yangu, mbona hawajali masilahi yangu? Na kwa hivyo mtu yeyote ana confess Christ is the Lord, uko na mzigo wa kuhakikisha ya kwamba unaangalia nyumba ya Bwana, maana hawezi kukubariki nyumba yake iangaliwe na watu wengine. Watu wa wakati wa Hagai, Biblia inasema ya kwamba hii ni wakati nyinyi muishi manyumba mazuri, ili hali mimi nyumba yangu na kazi yangu inaishi katika hali haieleweki. Na ni vizuri uangalie kwenu kanisani, kama kuna vitu unaona ziko kombo na uko na mzigo na jukumu, ni jukumu lako kama mtoto wa hiyo nyumba kuhakikisha kazi ya Bwana iko sawa. Ni jukumu lako kama mtoto wa boma kuhakikisha hiyo kazi iko sawa. Watu wakati wa Hagai walisema si wakati wao wa kujenga, wao ni wakati wao wakae vizuri. Na Mungu akasema, is it a time for you yourself to be living in your paneled houses while this house remain in ruin? Anazidi kusema hivi, verse, next verse. Now this is what the Lord Almighty says, give careful thoughts to your ways. Angalieni mienendo yenu. Wakati Mungu analalamika, wanadamu hawaoni kama Mungu ako serious. Ukisoma kitabu cha Malaki, Mungu amelalamika mara 14. Wakati ule watu waliokuwa wanaishi wakati wa Malaki wakiandikiwa, God complained in that book only 14 times. Na si kitabu kikubwa, ni chapter 4 peke yake. Lakini kwa hizo chapter 4 Mungu analalamika mara 14. Alipoona hawakusikia, wasomi wanatuambia ya kwamba between Malaki na Matthew ni miaka 400 ambapo hakupeana nabii na mbingu ikanyamaza, hakuongea tena mpaka kuzaliwa kwa Mwokozi. Nini iliyosababisha? Ni wakati Mungu amelalamika alafu watu wamenyamaza, hawakuona malalamiko yake. Na hapa ni Mungu analalamika na watu wakati wa Hagai anasema hivi ndivyo Mungu anasema, angalieni mienendo yenu vizuri. Kwa hivyo kuna vitu watu wanapata, maana aliahidi, amepeana, lakini hazifanyii faida katika maisha yao pia. Mstari unaofuata anasema nini? Anasema you have planted much but harvested little. Munapanda mingi, yani una biashara na unaona kabisa kabisa nitauza, lakini ukiangalia ile stock uko nayo na ile sale umefanya at the end of the day hazilingani. Hazilingani. Ni kama okay, sija nipeane mfano gani?
Ni kama mtu ambaye ako na duka ya wholesale. At the end of the day umeuza shilingi 400. Hailingani duka ya wholesale na imejaa stock na ni duka kubwa, alafu uza sale ya shilingi 400. It is not matching. Hii ndio Mungu anawaambia kwamba mnapanda mingi lakini mavuno yenu ni kidogo. Nini inayosababisha? Ni kwa sababu mumeniachilia, ni kwa sababu kuna vitu zangu hazifanyiki vile. Hiyo si kusema ameondoa baraka. Baraka amepeana bado, ndio unaona wako na mingi, ndio unaona wako na uwezo wa kupanda mingi. Ile baraka yake haiondoi, lakini results za baraka ndizo unaona zikiwa kidogo. Unapanda mingi, unavuna kidogo. You eat but never have enough. Unakula lakini unapozidi kukula unazidi kukonda. Yaani hii ni ishara ya kwamba kuna kitu haiko sawa kwako. Una mtu anakula anazidi kukonda. Mtu anapata chakula ambayo ni balanced diet, lakini bado ni kugojeka, unagojeka. Biblia inazidi kusema you drink but you never have your fill. Ya kwamba unakunywa lakini unasikia kiu bado. Ni tabia mbaya kuamka usiku saa 7 ati umesikia kiu. Tabia mbaya kuamka usiku saa 7 ati ya kwamba umesikia kiu. Hii ni kukwambia kwamba kuna kasoro katika maisha yako. Kuna kasoro. Ni tabia mbaya ati saa 2 ya asubuhi unasikia kiu ya pombe. Ni tabia mbaya. Kuna kasoro katika maisha yako, na hii ni hatari ya watu ambao wameashiria kazi ya Bwana. Na mstari unaofuata anasema you put on clothes but you are not warm. Unavaa nguo mingi lakini bado unasikia baridi. Yaani wewe ni wewe ninaongeleshea, si mtu mwingine. Ujiangalie vizuri, Mungu anasema hivyo. Ati ya kwamba mimi nimekuahidi baraka, lakini hizi baraka mbona nimekupatia na hazikusaidii, hazionekani kama baraka kwako. Unavaa nguo mingi na ni msimu wa mvua, alafu unakuta ya kwamba hazikupatii joto. Mwisho utaishia hospitali. Na si ati Mungu hajakujali, amekujali, analalamika na nyumba yake. Na kulalamika na nyumba yake ni wakati gani? Ni wakati unapelekwa kwenu kanisani, unaonyeshwa kwa kanisa hakuna microphone. Alafu unasema sasa microphone kweli mimi, si wale wanahusika watanunua. Unaonyeshwa kwenu kanisani kuna changamoto ya viti lakini haujali. Yaani Mungu anakuonyesha ushi wa nyumba yake uweze kushughulika, lakini haushughuliki. Biblia inasema ya kwamba anahakikisha umevaa maguo ya joto lakini unasikia baridi. Anasema you earn wages only to put them in a purse with holes in it. Unapokea mshahara mzuri, mshahara kama 6 figure vile tunasema hapa Kenya, yani over 100,000, lakini mwisho wa mwezi utakopa. Na nikwambie hivi, ukiona mshahara ile unapokea ni mzuri, alafu miezi imepita, mwaka umepita, hakuna kitu kikubwa umefanya cha kwako, basi uelewe ni umeingia katika hii category ya kwamba unapokea pesa mingi, lakini at the end of the day unakuta either kuna magonjwa ama umeibiwa ama umepoteza ama umeingizwa katika misingi ya kucheza kamare, kuwekelea ati ukiweka hapa ndio itakula, ukiweka hapa ndio itakula. Hizo zote zinafanyika, but at the end of the day, at the end of the journey, unajikuta ya kwamba umeingia katika misingi ya hasara. Yani pesa ni mingi lakini haikutoshi, mpaka unajiangalia kiatu imeisha na hauna pesa ya kununua kiatu. Ama uko na jina kubwa, unaitwa jina kama doctor. Wajua kuna majina makubwa ambayo tunatazamia ya kwamba inapea mtu mshahara, but at the end of the day unakuta ya kwamba maisha ile unaishi si haifanani na vile unaitwa. Unaitwa engineer, unaitwa majina gani makubwa? Tunajua majina makubwa ile iko katika uso wa dunia. Unaitwa governor, unaitwa senator, unaitwa mheshimiwa, majina hiyo majina iko na ladha yake. Alafu unakuta ya kwamba wewe mwenyewe unajiangalia, unaona maisha yako haifanani hivyo. Ni kukwambia ya kwamba umeingia katika hii mistari ambayo Mungu analalamika katika kitabu cha Hagai verse 7 anasema nini? This is what the Lord Almighty says, give careful thoughts to your ways. Verse 8 anasema, go up to the mountain and bring down timber and build my house, so that I may take pleasure in it and be honored, says the Lord. Verse 9 anasema, you expected much, but see, it turned out to be little. What you brought home I blew it away, declares the Lord. Yaani unaingia katika hali ya frustration. Hata ile kidogo umeleta nyumbani unakuta ya kwamba haitulii, mpaka unashindwa ni nini baya na boma yangu. Ile kitu baya na boma yako ni ya kwamba Mungu amekubariki ukaashiria kazi yake. Usitafute shida kwingine. Mungu amekubariki ukaashiria kazi yake. Resort inapatikanaga katika hiyo misingi. Mungu amekubariki ukaashiria kazi yake. Hii ni kukwambia ya kwamba maisha yako inaingia katika hali ya frustration. Hii ni kizuizi kinachofanya watu wabarikiwe. Mungu mwenyewe anahusika kukufrustrate. Number 2, Bwana Yesu asifiwe. Number 2 ni nini inasababisha watu wapate vizuizi katika maisha? Ni hivyo covenant. Unakuta watu wameweka ahadi mingi sana katika maisha. Watu wameweka ahadi na hizo ahadi hawatimizi. Unakuta mtu kanisani wakati kunafanywa pledges, wewe uko mstari wa mbele unasema mimi niandikeni hapo shilingi 3,000. Na rekodi zote zote unajijua rekodi zote, hakuna rekodi hata moja umeahidi alafu ukakamilisha. Hauahidi na ufanye na ufulfill your promise. Ukiahidi na ishia pale. Hizi vitu zinaitwa evil covenant. Unafanya maagano ambayo haitakuwa sawa. Hata kwa kijiji wakati watu wanasaidiana, mmoja amepata changamoto fulani, amefiriwa, mwingine ako na harusi, mwingine ako na changamoto ya kulipa bili ya hospitali. Watu wanasema ya kwamba kamiti waungane hapa waandikishe, kila memba wa kamiti atatoa shilingi 1,000. Unajiandikisha, unasema mimi nitatoa 2,000. Alafu mwishowe unajua hiyo kuahidi uliahidi ni agano uliweka. Hiyo ahadi uliyotoa Mungu ataidai kwako, itadaiwa na Mungu. Na ndio maana unakuta watu wanaingia katika misingi. Unakuta kama mtu anakaa kama amebarikiwa, hata ukimwangalia sura inaonekana kama amebarikiwa, lakini ukweli ni ya kwamba hana hiyo baraka. Nini nimesababisha? Ni evil covenant. Exodus chapter 23 and verse 32. Exodus 23 and verse 32. Mungu akiongea na wana wa Israeli walipokuwa wanaelekea Canaan, anawaambia maneno haya, do not make a covenant with them or with their gods. Wanaambiwa mkifika huko Canaan msifanye agano na wao ama agano na miungu yao. Verse 33 anasema do not let them live in your land or they'll cause you to sin against me. Because the worship of their God will certainly be as near to you. Wakati kuna agano mahali, wakati kuna agano mahali, unaweka agano liko kinyume na Mungu, ishara ambayo utaipata maishani mwako ni ya kwamba unakaa kama mtu ambaye amebarikiwa, lakini in reality hiyo baraka hauna, kwa sababu ya Mungu huheshimu maagano. Kumbuka kitabu cha Joshua chapter 9, ambao Joshua akafanya agano na watu fulani, na maandiko inasema ya kwamba alipofanya agano hakuuliza Mungu. Siku iliyofuata maybe wakaambiwa vunjeni kambi muondoke, na kilichofuata ni ya kwamba walipoondoka wakafika mahali, wakafika kwa wale watu. Joshua akaamua kupiga wale watu. Mungu akamwambia, ukipigana na wao sitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pande ya kwao, kwa sababu wewe mwenyewe ulifanya agano na wao. Mungu huheshimu maagano. Na uelewe wanadamu wako na maagano mingi. Kwa mfano, uko na agano na mke wako, hiyo ni agano. Biblia inasema kitabu cha Malaki, ukumbuke agano la mke wako. Mke wako, uko na agano na mke wako. Na kwa hivyo kama kuna agano kama hilo, tafadhali usivunje hilo agano, maana ukivunja hilo agano, kutoka hapo misingi yako ya ndoa, maisha yako ya ndoa itasambaratika. Utaishi maisha ya kidoa ambayo hautafurahia. Utaishi maisha ya ndoa ambayo haitakupendeza, na ni kwa sababu ya agano. Yeah? Unaweka agano na rafiki, unamwambia rafiki yangu, mimi utakufa nikiwa kwa bafu, vile watu huwa wanaongea. Unaona kama ni kitu kidogo umeongea tu, ati vile amekusaidia, lakini amekusaidia mpaka ukamaanisha na let me tell you, kutoka hapo unainuliwa, yeye mwenyewe naye anainuliwa kivyake. Siku moja anapata shida. Ulimwahidi atakufa ukiwa kwa bedroom. Yaani ni kusema ya kwamba wakati wowote akiwa na shida, wewe utajaribu kung'ang'ana na shida zake ukiwa peke yako, hautarajia hata watu wengine watakusaidia. Na kama utashindwa, then unless hiyo shida ikuue, Hiyo ni kusema hivyo. Alafu unakuta ya kwamba ameshikwa na shida, huyo rafiki uliambia hivyo na haukushagia mahali. Kutoka pale umejishibia shimo. Na ni nini imesababisha? Ni matamshi ya mdomo wako, ni maneno uliongea, ukajiwekea ukuta. Ukajiwekea ukuta. Ni vizuri uelewe agano unaweza weka na mdomo, ama agano unaweza weka na tendo. Agano unaweza weka na mdomo na agano unaweza weka na tendo. Biblia inasema ya kwamba wakalia sana siku ile 10 spies walienda wakaangalia mji wa Canaan, wakarudi na ripoti, na Biblia inasema wakalia sana, na walipolia Mungu akasema ya aliposhuka kwa kambi yao asubuhi, akasema ya kwamba waambie, aliambia Musa, waambie hivyo hivyo nimesikia wakisema, hivyo hivyo ndivyo nitawafanyia. Kwa hivyo waliongea kinyume, wakatengeneza agano tofauti na lile Mungu alikuwa ametengeneza na Abraham. Agano lao na Abraham walikuwa watolewe Misri wapelekwe Canaan. Ni agano ya Abraham, lakini wakaongea kinyume wao wenyewe, wakasema afadhali tungekufia kule, na wakalia sana na wakatamani kurudi. Mungu akasema hivyo hivyo nimesikia wakisema, hivyo ndivyo nitawafanyia. Agano gani ulilo nalo katika maisha yako? Ni agano gani umeongea katika midomo yako ambalo linazuia uweza wa Mungu ujidhihirishe katika maisha yako, ambao unazuia uweza wa Mungu uonekane katika maisha yako? Ukweli ni ya kwamba mtu yeyote ambaye ako na agano ambalo liko kinyume, na ni vizuri uangalie kama kuna mahali umeahidi pesa, uko na agano la pesa. Kama kuna msichana uliahidi mahali, uko na agano la kidoa. Hata kanisani watu huweka agano, unasema ya kwamba hii kanisa nimeapa mimi sitawahi toka. Hiyo ni agano, hiyo umeapa ya kwamba hutawahi toka hii kanisa. Alafu umekaa kama umekorofishana na mshirika mwingine, alafu wewe mwenyewe unatoka, unasema wacha niende, kwani kanisa ni hiyo tu. Si wewe ndio uliweka agano. Kula utaenda kusumbuka. Kula utaenda kumuita Mungu. Watu wengine wa hiyo kanisa wote wanaona Mungu, lakini wewe hauoni. Mpaka unashindwa, kwani niko na shida gani? Mbona hii kanisa kila mtu anasema nimetendewa, nimeona Mungu, nimekutana na Mungu, lakini mimi sioni kitu? Ni kwa sababu wewe mwenyewe uko na agano liko kinyume. Ninakuambia jambo hili ili uweze kujiangalia vizuri, maana kama hautavuja maagano ambayo uko nayo maishani, safari ya kwenda mbele, kuna sehemu mkitembea na Mungu, akifika hapo anasimama, anakosa access ya kuingia, na wewe unaingia tu unamwacha Mungu. Na ni nini imesababisha? Ni kwa sababu ya maagano ambayo ulionayo katika maisha yako. Jambo la tatu, na ndilo jambo la mwisho linalozuia ni abuse. Mungu anashukia sana mtu mwenye vita. Na kwa hivyo ukiwa katika maisha yako umeweka misingi ya vita na matukano, nataka nikwambie kuna siku Mungu mtaachana. Kuna wakati utajikuta ya kwamba umewekewa roadblock. Vita ni gani? Ni mtu ambaye ameinuliwa, amepewa pesa na Mungu, alafu you are abusive. Yaani wafanyikazi wako wote unawatukana, unawaita majina ambayo hawana akili, hamtumii akili, nyinyi ni ng'ombe, mnatumiaga ujinga, ni nyinyi. Yaani unakuta ile maneno unatumia katika, na ni watu wazima, lakini kwa sababu ni wewe umewaandika na hakuna kitu kingine wanaweza kukuuliza, maana wanajua wakikujibu wamefutwa kazi. Unawatukana mbele ya customer kwa duka yako, na ni wao wanauzaga sales. Wacha nikwambie, hii abusive Mungu huchukia. Mungu hapendi watu wake waambiwe hawana akili. Mungu hapendi watu wake waitwe wajinga. Mwenye kuwapea akili ni yeye, na alijua amepeana akili kiwango gani. Alafu you are too abusive, unawaita nyinyi ni wajinga, nyinyi hamuna akili, hamufiki. Hiyo maneno yote hiyo mwishowe itakuingiza kwa shimo, itakatiza laini yako, mfereji wako wa baraka. Ile mfereji Mungu amekupea kukupea baraka, unachukua paga unaukatakata ufike mwisho. Na unakatakata na nini? Maneno ya kutukana watu wale unafanya kazi na wao, unawaita maneno makali, unaweka ushungu kwenye mioyo yao. Unakuta ndugu mzima, na hawezi asha kazi kwa sababu anapiga hesabu kule nyumbani ya kwamba tunatarajia hii na inahitaji pesa, tunatarajia hii, niko na loan hii nalipa. Anainama tu analia machozi, anaona hii kazi siwezi vuta. Lakini hata akifika nyumbani anashindwa kukula ile maneno ya ushungu ambayo umemweka. Hii si jambo mzuri.
Hiyo ndio kitu ile kilisababisha, kilifanywa na mtu ambaye anaitwa Penina. Alikuwa too abusive, akitukana Hana. Ni ukweli Hana alipata watoto, lakini Biblia haituambii kule watoto wa Penina walienda. Lakini maandiko inasema walikufa before their age. Walikufa mapema sana watoto wa Penina. Na ni nini imesababisha? Ni kutukana watoto wa mke mwenza. Akamweka ushugu mwingi kwa moyo. Ni vizuri ujiangalie kama kuna watu unawekaga ushugu kwa moyo, ama wewe ni mtu violent wa vita, unaleta vita kwa familia yako. Imeandikwa Malaki chapter 2 and verse 16 and 17 ya kwamba I hate divorce, I hate violent. Anasema hivyo, I hate violent. Mungu mwenyewe anasema ninachukia mtu mwenye vita, ninachukia mtu wa kuleta vita kwa jamii. Are you violent? Nimesema vizuizi vitatu vinazuia ama zinasababisha mtu amebarikiwa baraka ikatike. Abuse, mtu ambaye anatukana watu na kuongelesha watu vibaya, na watu wote ni wa Mungu. Number 2, evil covenant, mtu ambaye ako na maagano, na iwe ni maagano mazuri ama ikuwe ni maagano mabaya. Haswa evil covenant ndio nimeongea kuhusu maagano mabaya. And number 1 nimesema ile kitabu tumesoma ya Hagai ni mtu kuashiria kazi ya Mungu. Ukirekebisha hizo vitu vitatu, baraka yako itadumu, na kama kuna vizuizi umewekewa zitaondoka katika maisha yako. Wacha nikuombee. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya hii nafasi umenipea niongee na mtazamaji wangu. Niko na imani ya kwamba kwa neno lako maisha yake itabadilika na atapata ushindi kwa utukufu wa jina lako. Ninambarikisha katika jina la Yesu na kutangaza kama kuna mmoja ambaye maisha yake yamezuilika, namtangazia afunguliwe na aone wema. Ameniamini kwa hiyo neno nimetamka la kwako Bwana, na mimi namtangazia baraka, na sasa milango ya ushindi mfungukie, muinue, umregeshe mahali alikuwa, mbadilishie maisha na umbariki tena, ili ajue mkono wako uko juu ya maisha yake na ajue ya kwamba ni makosa alikuwa amefanya na hata yaregelea tena. Pokea sifa, tawala na utamalaki kwa kuwa mwema, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Ni asante kwa ajili ya kunisikiza. Naitwa Pastor Raphael, mchungaji wa CFF Makutano Meru. Kristo ni Bwana. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa hii namba iko kwa screen 0725 947795. Ukitaka kunifikia unaweza nipata 0725 947795. Na kisha ukitaka kusupport mimi kama mtumishi wa Bwana unaweza tuma support yako kwa hiyo hiyo namba, ama namba hii ingine imeandikwa kwa screen 0725 000070. Ukitaka kunisupport unaweza nifikia kwa namba, tuma support yako kwa hiyo namba 0725 000070. May God bless you, may God be with you, may God uplift you, may God make your life shine again. Mungu atafanya maisha yako yaangaze tena. Nimekuelezea vizuizi vitatu, rekebisha, maisha yako itaangaza tena na jina la Bwana litatukuzwa. Karibu, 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 na Mungu akubariki. Amen.